Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu kwenye aya kama hini utakuta amekusanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza al-iman, ya ayyuhalladhina amanu. Kitu cha pili as-siyam, kutiba alaykumus siyam, na mwisho akamalizia la'allakum tattaqun. Taqwa, al-iman na as-siyam, vitu vitatu Mwenyezi Mungu amevikusanya kwenye aya moja. Na hivi vitu vitatu vina uwezo mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-iman nao ni moja katika amali za siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, laisa al-imanu bitamanna walakin ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Imani ni kitu ambacho kwamba kinatulia ndani ya moyo wako na kisha ikaswadikisha zile amali. Kwa hivyo iman ni kitu cha siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia swaumu. Swaumu nayo ni amali ya siri. Waweza ukafunga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kufunga kwako akakulipa jazaa ambao kwamba anazozijua ni yeye. Lakini kuonesha kwamba ni amali ya siri ni kwamba mtu anaweza kula na akatoka akasema amefunga na hakuna anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-iman ni kitu cha siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Asiyam nayo ni kitu cha siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na at-taqwa nayo ni kitu cha siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu vitu vitatu hivyo amevikusanya ndani ya aya moja katika aya hiyo. Ndugu Waislamu, tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yenyewe ni mambo ambayo kwamba yanavunja swaumu, mambo ambayo kwamba yanafuturisha. Utakapoyafanya ndani ya swaumu, swaumu yako huwa imevunjika. Hayo ndiyo masala yetu ya leo tutakayozungumza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim ametaja vitu vitatu ambavyo kwamba ndio muftiratu, venye kufunja swaumu. Vitu vitatu basi katika Qur'an ndio vilotajwa, hakuna zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kisha mbeleni Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kwenye aya kama hii vitu vitatu ambavyo kwamba ni muftirat. Uhilla lakum lailata siyami rafath, maana rafathu ni kumuingilia mke wako. Umehalalishwa usiku, lakini mchana ni jambo la kufuturisha utakapolifanya. Kisha Mwenyezi Mungu mbele asema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Kwa hivyo al-akl washurb, kula na kunwa wakati wa usiku umeruhusiwa, lakini itakapoingia asubuhi huruhusiwi kula, na utakapokula itakuwa umefuturu, yani saumu yako imevunjika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani nzima vitu vitatu tu ndo alotutajia kwamba ni vyenye kufuturisha: kuingilia mke wako, kula ama kunywa wakati wa mchana. Na ukiangalia kwenye hadithi nao kumetajwa mambo manne basi.
Kwa hivyo kwenye Qur'ani kumetajwa mambo matatu ya kufuturisha peke yake, na kwenye hadithi kumetajwa mambo manne. Jambo la kwanza ni alhijam, kuumika, na jambo la pili ni kumbusu, kubusu iwe ni mkeo iwe ni yoyote, kubusu. Na jambo la tatu ni kuamka ukiwa na janaba, na jambo la nne ni kuongea maneno yaliyo machafu. Hizi ni katika muftiratu zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona kwenye halka zitakazokuja. Kwa hivyo kwenye Qur'ani ni vitu vingapi? Vitu vitatu. Arrafath, kuingilia mkeo. Jambo la pili akli, kula, washurbi, na kunywa. Ndugu Waislamu, leo mada tutakayozungumzia ni kuhusu hukumu ya kubusu mwanamke ukiwa uko ndani ya saumu. Awe ni yeye mwanamke atabusu ama wewe utambusu. Lakini hukumu ya kubusu ukiwa katika saumu, hukumu yake ni nini? Tuwasikize wanavyuoni wetu ambao kwamba ni wanavyuoni tunaotegemea, na Mwenyezi Mungu awarehemu kwa zile ijtihadi zao. Rai ya kwanza ni rai ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar na Abdullah ibn Mas'ud na baadhi ya tabiina, wao wasema kubusu inavunja saumu yako, yani kubusu inafuturisha saumu yako, iwe ni kwa matamanio ama sio kwa matamanio. Maadamu umebusu, saumu yako imebatilika, imevunjika saumu yako. Wanaosema maneno haya ni kina nani? Ni Sayyidina Umar na Abdullah ibn Mas'ud na baadhi ya tabi'in. Dalili yao ni nini? Dalili yao ni ile hadithi ambayo iliyotolewa na al-Imamu Tahawi rahimahullah. Al-Imamu Tahawi alikufa mwaka 321 Hijiria, na ana kitabu chake mashhur kinachoitwa Al-Aqidatu Tahawiyya. Huyu hadithi ambayo kwamba aloitoa asema kwamba Sayyidina Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Mtume kuhusu kumkisi mwanamke wakati wa swaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu aftara jami'an. Mtume akamjibu kwamba wamefuturu wote wawili, yani saumu yao imevunjika. Aftara jami'an, yani yule alobusu na yule alobusiwa, saumu yao imevunjika. Hii ndiyo dalili yao. Na dalili ya pili nayo pia ni al-Imamu Tahawi, asema kwamba Sayyidina Umar alimuota Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa usiku. Alipomuota Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Umar, ewe Umar, wewe ndiye yule ambaye kwamba unabusu mwanamke ukiwa ndani ya saumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Sayyidina Umar katika ndoto. Sayyidina Umar akamjibu, la af'alu hadha ba'da al-yawm ya Rasulallah, sifanyi tena hilo baada ya siku ya leo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni dalili za Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Mas'udi na baadhi ya tabiina wanaosema kwamba kubusu mwanamke inavunja saumu yako. Rai ya pili ni rai ambao kwamba ni ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wanasema kubusu mwanamke ndani ya swaumu haivunji swaumu yake, iwe ni matamanio ama sio kwa matamanio. Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na kutoka chuo cha Abu Hanifa wao wasema kubusu mwanamke haivunji swaumu, iwe ni kwa matamanio ama sio kwa matamanio, haivunji swaumu kabisa. Wewe waweza ukambusu mke wako, iwe ni kwa matamanio ama si kwa matamanio, na saumu yako kaendelea na saumu yako kama kawaida. Anayesema hivyo nani? Ni chuo cha Imamu Shafi na chuo cha Abu Hanifa, na wasema kwamba matamanio hata utokwe na madhii, yani hata kama utatokwa na madhii, madhii ni maji yanomtoka mwanamume ama mwanamke kwa njia ya shahwa ya matamanio. Hata utokwe na madhii, somu yako iko sawa, ila usitokwe na manii. Manii lao yatakutoka, basi somu yako haiko sawa, lakini utakapotoka na madhii hakuna neno. Kwa hivyo hawa wasema kwamba kubusu mwanamke yafaa na somu yako iko sawa, haikuvunjika somu yako. Dalili yao nini? Dalili yao ni ile hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari inayosema an Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Nana Aisha. Nana Aisha yasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuqabilu wa huwa swaim wa kana yubashiru wa huwa swaim wa kana amlakakum liirabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema Nana Aisha, alikuwa akibusu wake zake hali ya kuwa yeye yuko na swaumu. Wakana yubashiru, na alikuwa akitangamana na wake zake na hali ya kuwa yeye swaim. Wakana amlakakum liirabihi, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kujizuia na shahwa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibusu wake zake wakati wa swaumu. Dalili ya pili ni dalili iliyoko katika Sunan Abi Daud ambayo inasema kwamba Saidna Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuatetemeka, amwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sanaatu al-yawma amran shadidan. Saidna Umar anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulallah, leo nimefanya jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama huwa, ni jambo gani hilo ulilofanya? Saidna Umar akamwambia, qabbaltu, nimebusu mke wangu, wa ana swaimu, na mimi nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Umar, araaita lau madmadta wa anta swaim. Mtume akamwambia, ewe Saidna Umar, je, niambie, waonaje lau madmadta, lau utakuwa watawadha ukasukutua, wa anta swaimu, na wewe umefunga. Saidna Umar akamwambia, la bas, haivunji swaumu kwa mimi kusukutua ikiwa natawadha wakati kutawadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fama, yani ikiwa kutawadha kule kusukutua kwako hakuvunji udhu, basi hata kule kumgusa mwanamke, kumbusu mwanamke haina neno, saumu yako iko sawa. Hizi ni dalili za wale ambao kwamba wanaosema kumbusu mke wako haivunji swaumu yako. Rai ya tatu ni rai ya wanavyuoni waliotoka katika chuo cha Imam Malik na wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema lau kubusu kutakuwa ni kwa matamanio, basi somu yake imevunjika, na lau itakuwa ni kubusu sio kwa matamanio, basi somu yake iko sawa. Na maana kubusu kwa matamanio ni ili uwe utatokwa na madhi, na kule kubusu kutokuwa, yani bila matamanio, ni huo utabusu na usitokwe na madhi. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa hivyo wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik na wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Ahmad bin Hanbal, wao wanasema kwamba kubusu mwanamke, utakapombusu ndani ya somu yako, somu yako itakuwa iko sawa. Lakini lau utambusu kwa matamanio, kwa shahwa, basi somu kama ile itakuwa imevunjika somu yako. Ndugu Waislam, hizi ni rai za wanavyuoni wetu kulingana na ijtihadi zao. Wewe ndugu Muislamu una haki kuangalia ile rai, moyo wako umeridhika nayo, ukafuata rai kama hiyo.
Hizi ni ijtihadi za kutoka kwa wanavyuoni. Abu Hanifa alikuwa akitoa rai wasema, ma qaddamnahu rai, hizi tulizowaletea, hizo tunazowaambia, hizo ni rai zatoka kwetu sisi, hazitoki kwa mwingine, ni rai zetu sisi. Kwa hivyo hizi ni rai za wanavyuoni. Una haki kutukua rai yoyote na una haki kuacha rai zingine. Wa ila huna wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.